Mhubiri tata Paul Mackenzie inaendelea kusikilizwa leo katika Mahakama Kuu ya Mombasa. Shahidi anayetoa ushahidi kwa sasa ni afisa wa upelelezi ambaye pia ni shahidi wa upande wa mashtaka. Afisa huyo anaendelea kuwasilisha ripoti za kina za uchunguzi kuhusu matukio yaliyosababisha maafa makubwa yaliyotikisa taifa, akieleza kwa undani jinsi uchunguzi ulivyofanyika na uvumbuzi uliopatikana katika kesi hiyo nzito. Kwa sasa mashahidi wanaendelea kuelezea ushahidi wao huku Mackenzie akikabiliwa na mashtaka mengi yakiwemo yanayohusiana na vifo, mateso na ukiukaji wa haki za binadamu. Tunaungana moja kwa moja na mwandishi wetu wa Mombasa kupata taarifa za hivi punde kuhusu yanayojiri katika kesi hiyo.
Now, did he say anywhere that people were dying at Shakahola? He did not. I'll take that up again, my lady. Did he say anywhere that people were dying at Shakahola? He did not. That is a will. When is that will dated?
7 February 2023.
2023. He did not mention anywhere that people were dying at Shakahola.
Again, dated?
7 February 2023, my lady.
While we are on that very theme of documentation, there's a diary that you brought before this honorable court, exhibit number 114B. I want to finish with the documents, then I go to my two last areas and I finish. That document has already been produced before this honorable court. Confirm to this honorable court what you're saying is a prayer. What you're reading is a prayer to the Almighty God. Sorry?
Can you
Mute.
Sorry, my lady, that's our next witness.
Okay.
Yes.
We can't mute because we are recording.
Yes. But the audio can be disabled by Maureen.
Disable, and also you can disable the camera.
Yes, that's it.
Yes.
So people, yeah. Proceed, yes.
Yes, confirm to the Honorable Court, it is a
Na wanafunzi wa masomo